Thank you sana pia KTN for the support.
Kama kawaida.
Yeah.
Sasa tueleze issue gani kakuleta hapo leo?
Leo nimekaa si juu yangu.
Okay.
Leo si juu yangu.
Leo wewe ni
Na leo pia sijakaa mkulia by the way. Ukiangalia unaona nimekuwa kuwa mweupe.
buda nice and lovely man.
Kuna improvement, oh nini. Kuna vitu kidogo watu wanafaa notice.
Na umekuwa kula mananasi, mapapai.
Kuwa mweupe. Sasa nabishana na mseka huyu, ukituangalia tuko mbali. Ni vile amevaa black sasa ana differentiate.
Kweli. Kweli kweli kweli.
Eh. Huyu anakaa kama penguin.
Difference unaona sana.
Unamwona yule black na nini?
Chana huko.
Jamani, leo ni birthday yangu na mnataka kuniingilia hivi. Mnataka kunichoma kiasi yani. Sielewi. Bahati, kuna ile foundation yako?
Yeah.
Yam.
Studio nimefungua studio 2-3 weeks ago, inaitwa EMB Records.
Naam. 2-3 weeks ago. EMB meaning yake inakuwaje?
EMB inamaanisha Eastlands Most Beloved Records.
Yo yo.
Sababu unajua mimi nimejengwa na Eastlands, unajua big up sana Mathare, Kibera, Soweto, kila
Big up ndugu yangu. Salute pia wewe.
Naam.
Na wewe pia salute.
mahali Eastlands. Nasikia pia Buruburu ni Eastlands, lakini huko kuna mababi sana. So si sana, si sana.
Mababe.
Bahati pia tunapiga salute bwana kwa kufanya kitu kama hicho bwana.
Yeah, so aim yangu ilikuwa nikifungua hii studio ilikuwa ni kama kutry ku give back kwa ile society.
Okay.
Unajua mimi yenyewe mimi nimejengwa na wasee kwa hii place niko.
Kweli.
Na understand. Imetekwa wasee fulani kucome in kwa life yangu, kuchip in, unaelewa. Mimi my first song Mama yenye Mzito hapa alicheza, hata mwenye alimpea ilikuwa CEO Charles Otieno, yeye ndio alinisponsor.
Naam.
So pia nilifeel ni poa sana ni create kitu at least nda feel nime create another Bahati or a bigger person mwenye anaweza kuwa more than Bahati.
Naam.
Kweli.
Na nika feel natafuta from the ghettos, natafuta mashinani huko Kibera mahali hadi Makakamega, yani natafuta msee yote bora ako na
Uko ndani ndani. Yo.
Ana kipaji safi kabisa.
shida na ako na gift. Yeah.
Na ndio huyu jamaa hapa.
Sasa
Huyu sasa alikuwa, huyu ndio the first artist, sababu
naam.
The first artist.
lazima ningeanzia mtaani Huruma Mathare.
Na kwa mara ya kwanza ndani ya Straight Up Loud and Live.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza anaitwa nani?
Anaitwa Wisdom.
Wisdom.
W E E Z D O, Wisdom.
Wisdom, karibu bwana.
Nataka sasa
Sijui ametoa wapi jina Swag na vile ako na shida.
Maskini.
Shida.
Ndio hamna shida ndugu yangu.
we tutakutoa kwenye show sasa.
Mimi naona star hapa. Hajaimba lakini mimi naona star. Nafurahi sana ni mara ya kwanza ndani ya Straight Up Live Bahati amemleta kumlaunch mara ya kwanza ndani ya Straight Up Live. Tunakupigia big ups Bahati na wote ambao mna support talent bwana.
Sana.
Sisi tuko hapa maana yake kusupport talent au vipi? Wisdom, unatokea wapi?
Mi naitwa Wisdom, natoka Mathare.
Unatokea Mathare.
Natoka Mathare.
Naam.
Wisdom
Yeah.
Weezdom.
Naam.
Hiyo ndo jina yangu.
Naam.
Twitter @wisdom254, Instagram @wisdom254.
Ulimpataje Bahati ndugu yangu? Bahati alikupataje ama ulimpataje Bahati? Ilikuwaje mpaka mkapatana?
Bahati, mi unajua mtaani nilikuwa ule msee, story yangu ya before nilikuwa msee, nilikuwa na fight addiction, mambo na drugs.
Yeah. Yeah. Yeah.
So vile nilirecover juu ni stage yangu ilikuwa mbaya, wasee kwa mtaa wakakuwa wanani celebrate sana.
Naam.
Mazee kama wewe umerudi poa.
Naam.
Kila msee anaweza rudi poa. So nikakuwa bado naendelea na mambo ya music.
Safi kabisa.
Natokea tu kwa show nikisikia Huruma au kuna show Mathare, natokea sina hata beat. Naomba tu chance napiga maakapela.
Yeah.
So maboa akakuwa ananiambia Bahati anapitianga hapa hivi, anaendanga tizi huko chini, kuna base inaitwa Kibato huko Mathare. Naambiwa tizi ya, nadhani tizi na madansa wake alikuwa anafanyia tizi hapo, anafanyianga hapo.
Ni tizi ya nini? Oh, safi. Safi.
So maboa akaniambia wewe unafaa utulie hapa base, Bahati anapitianga hapa, lazima tukujulanishe naye asikie vile unaimba.
Yo.
Sasa nikakuwa nakaa hapo base siku kama 4, Bahati yapiti bana. Siku ya 5 hivi, siku yenye tu sikukaa hapo, narudi jioni naambiwa we jamaa bana, Bahati amekuwa hapa, wewe hujakuwa, ulienda wapi? Nikaendelea kutulia hapo siku kama 3 ndio Bahati akapitia hapo.
Safi.
So maboa akamuita, akamwambia ni aje, ndio yule kijana si ushinda tumekupigia story yake.
Yeah. Good.
Sasa mimi kuona Bahati nikakuwa, si unajua juu ni Bahati, nikakuwa nimeshtuka.
Kaguruka.
Nikaingiza njeve man.
Kama ulivyoingiza sasa hivi. Kama ulivyoingiza sasa hivi. Relax ndugu yangu. Akakwambia nini?
Akaniambia ni aje? Wewe ndio Wisdom. Hebu rap nisikie. Mi nikasweat, nikasahau mistari. Nikaanza kurap tu vitu hapo. Nikaanza kurap vitu hata sikumbuki poa. Oh, tangu nizaliwe nimeona shida nyingi. Akaniambia ai, Mbona una rap tu mashida? Wacha kurap mashida.
Yeye mwenyewe anaimba mashida huyo, anashida kile kila siku.
Akaniambia enda uandike song, alafu chukua namba yangu. Enda uandike song poa, uandike lyrics poa, alafu unitafute ukiwa poa, ukiwa tayari.
Tayari.
So hivyo ndo nikafanya. Hiyo ilikuwa 2 years ago.
Awesome.
But between your time na saa hii nashukuru God juu Bahati ameni take through stages mob, mambo na mentorship, mambo pia na kugrow bigger kwa nyumba ya God, kukua close na God,
Safi kabisa.
Yeah.
mambo pia na preparation juu hii ni journey refu, si vile nilikuwa nafikiria.
Naam. Hiyo hapo sawa. Basi sasa vile wakati na kama unatupea kisogo, naomba introduce basi wimbo wako kwenye ile
Kabla haja introduce nisome tweet ya jamaa, manake ni straight up live on live.
Yeah.
Anaitwa Nyata anasema Bahati is going far man, I tell you. Big up Bahati. Anasema Wilson Sifuna anasema Jamal Kaytrix show ni mbaya, tuko on point, hatutoki. Ni #TopManeno. Asante sana Wilson Sifuna.
Top man.
Basi tulaunchie basi ngoma yako.
Hii ni song yangu mpya inaitwa Wisdom, inaitwa Faham, sorry, mimi inaitwa Wisdom, ngoma mpya na nafurahi sana nimealikwa hapa hivi, ni dream imecome true. Ukicheki mimi nikipraise, basi we fahamu, fahamu, leo ni kufyam. Ukicheki mimi nikipraise, basi we fahamu, fahamu, ndio vile ameni bless. Watch it.
Yo.
Asante sana.